SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Big Thing Maji, tarehe 26 mwezi wa 10 2019. Mimi ni Tudanzo, mshikaji ambaye nahakikisha hazikupita na nita Mr. Update, na hii hapa ni SamMisago Updates. Na tuko 255, yani bongo bongo nini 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 nini, so point natania tu. Dogo Janja alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambao walichukua headline sana baada ya kufunga ndoa na bibie kutokea kwenye kiwanda cha filamu nchini anayefahamika kama Irene Uwoya. Ndoa ambayo ilifanyika kwa siri, lakini baadaye picha zikaanza kusambaa na watu kujua kwamba okay, Dogo Janja na Irene Uwoya wameingia kwenye ndoa. Lakini swali likawa, mbona umri wa Dogo Janja na Irene Uwoya tofauti? Irene ni mkubwa sana, lakini haikuwahi hata kuwapa mashaka wao. Waliendelea kuwa kwenye mahusiano mpaka pale walipofikia level ya ndoa yao kuvunjika na wao kuachana. Irene Uwoya akachukua 50 zake, Dogo Janja akachukua 50 zake. Hivi juzi kati Dogo Janja akatuonyesha mpenzi wake mpya na aka-expose mahusiano yake kwamba anampenda sana huyo mwanamke. Watu wakageuza jicho la tatu kwa Irene Uwoya kujiuliza vipi yeye. Mapicha picha yakaanza kupitia page ya Irene Uwoya, mara anatuonyesha yuko na bwana kaka mmoja hivi kama Mwarabu, sio Mwarabu, sijui Msomali yule, alafu anamwekea ki-emoji kwenye sura ili tusipate kumfahamu. Watu wakawa na doubts, lakini baadaye zilianzaga kusambaa taarifa za kwamba kuna group la WhatsApp ambalo pia Shilole ni group admin. Mmenielewa bwana? Na lilikuwa ni group la ndoa ya Irene Uwoya. Watu wakasema inawezekana, lakini ilipita miezi mingi sana na watu kama wakapotezea hivi. Breaking the internet sasa hivi ni kwamba Irene kaolewa. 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 Waliosema haolewi kaolewa. Ni kwamba kuna picha iko inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Irene Uwoya akiwa amevaa shela na huyo mshikaji ambaye sijui kama ndo yeye kama yule ambaye alikuwa anafichwa kiimoji, lakini ni huyu mshikaji pia ni Mwarabu hivi akiwa amekula zake suit. Watu wamekuwa wakiconnect kwamba pengine yule mshikaji ambaye alikuwa anafichwa sura ndo huyu hapa, na ni kweli Irene Uwoya amefunga ndoa, ingawa pia kupitia page yake ya Instagram Irene alikuwa too busy akitusanua kwamba tarehe 26 kuna big thing ita drop hapa town. Watu walihisi labda itakuwa ni kitu kikubwa, labda ni birthday yake na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Kuna uwezekano hicho kitu kikubwa kikawa ni ndoa ya Irene Uwoya. Mmoja kati ya wadau wakubwa sana kwenye tasnia ya filamu Zamaradi Mketemo, ambaye pia ni mtangazaji, ameposti picha hiyo na kuandika I'm shocked Irene, please tell me this is real, ambapo kila mtu amekuwa pia akijiuliza kwamba ni kweli Irene kafunga ndoa tena au ikoje? Watu hawajui, lakini mimi nitahakikisha unajua kwa zaidi. So make sure unakuwa karibu na sisi kwa kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook @SamMisago, Twitter SamMisago TV. But more further ni kwamba unakuwa karibu na sisi zaidi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kuwa karibu na sisi kwa kubonyeza alama ya kengele inayofuata baada ya kusubscribe. Mimi ni Tudanzo, chekia na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Danzo TZ.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.